Bet. I bet.
Tumefanikiwa kupiga story na meneja Dingano na tunafahamu kabisa kwamba Dingano mara nyingi anakuwa upande wa msanii Harmonize, na story hii kubwa ni kuhusiana na collaboration ambayo imetokea kati ya rapa kutokea nchini Marekani anaitwa YG pamoja na msanii Diamond Platnumz. Wengi wakasema kwamba verse ya msanii Diamond Platnumz ni verse kali sana kuliko verse ya rapa YG, na wengi wakasema kwamba kwa hivyo msanii Diamond Platnumz anaendelea kukua kimuziki siku baada ya siku. Na kufuatia deni ambalo anadaiwa msanii Harmonize, pia wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz pia anaweza akaclear hilo deni kwa sababu ni mtu ambaye amemtoa msanii Harmonize since day one mpaka hapa alipofika. Kwa hiyo liko ndani sana ya uwezo wake. Lakini pia tukazungumza na Dingano kuhusiana na Diamond Platnumz analionaje deni hilo. Dingano akasema kwamba anaweza kafufua makaburi kuhusiana na madeni ambayo pia anadaiwa msanii Diamond Platnumz. Hivyo hashangai kuona Harmonize anadaiwa au hashangai kuona msanii Diamond Platnumz anadaiwa au Alikiba anadaiwa, ila atashangaa kuona msanii Marioo anadaiwa mamilioni ya fedha kutokana na biashara yake yeye ni muziki peke yake. Sasa tunataka kusikiliza ambacho amekizungumza Dingano kuhusiana na collaboration iliyotokea kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na YG. Tunafahamu historia ya msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameanza since day one na mtoka alipotoka uswahilini kabisa mpaka hapa alipofika, lakini pia tunaona hustling zake alizopita. Amefanya ngoma na wengi, amefanya ngoma na Mafikizolo kutokea South Africa, amefanya ngoma na P Square kutokea Nigeria, akafanya ngoma na Ne-Yo kutokea Marekani, amefanya ngoma na Omarion kutokea Marekani, amefanya ngoma na wengi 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 kutokea Marekani. Hivyo basi tunaona ni msanii ambaye anapiga hatua siku baada ya siku, na sasa hivi ngoma yake ambayo inafanya vizuri ndani ya mitandao ya kijamii, nyimbo inaitwa Komasava, ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania. Ni nyimbo ambayo imebasti sana mpaka ikamfikia mwimbaji na dansa Chris Brown. Ameipenda ile ngoma na tukaona ameweza kudance ile nyimbo ya Komasava, lakini pia imewafikia wakina Paul Pogba, imefika mbali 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 nyimbo, lakini mwisho wa siku ikamfikia Jason Derulo na akatamani sana kufanya nayo kazi. Kwa hiyo tukaona kabisa remix ambayo imefanyika kati ya Diamond Platnumz, Jason Derulo kutokea Marekani pamoja na Chley wa South Africa. Hivyo basi Komasava inaendelea kutoboa ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo msanii Diamond Platnumz bado anaendelea kujiweka katika nafasi nzuri sana ya kutoboa zaidi kimuziki. So sisi tukamtafuta meneja Dingano na tukaweza kupiga na story kuhusiana na kolabo hii ya YG featuring Diamond Platnumz. Huyu hapa meneja Dingano, msikilize.
Verse ya Diamond Platnumz ni kali kuliko ya YG, maana yake kwamba Diamond Platnumz bado ni msanii moto yani wa Afrika pamoja na dunia, kwamba anafanya vizuri kuliko wa Marekani.
Kwangu nakataa. Yaani wa Marekani mfunike. Hivi nyinyi waandishi mnapata nguvu gani nyinyi ya kuongea vitu kama hivyo? Hivi nyinyi vitu mnafuatilia kweli? Yaani uniambie Diamond amemfunika huyo YG. Kweli? Hivi inakuja akilini? Yule mwana hip hop ujue. Sawa bana.
Ubongo wa Diamond bado ni unachemka wa moto, eh? Ndio maana kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa na kuwafunika wa Marekani kama hivyo, na bado anaendelea kushika namba moja ndani ya Tanzania.
Hana upeo wa kumfunika msanii yote Marekani, hana hizo dingano, hana hiyo mistari, hana vitamini music. Hapa anahangaika hangaika tu ili endelee kuwepo. Lakini mwisho wa siku time is over, tunaongea kila siku waone. Sawa bana. Time ikiisha jomba imeisha. Unaelewa sijui? Huu ni muda wa waachie watoto waendelee kufanya vizuri. Sawa bana. Yeye anahangaika kwa wenzake na trend hapa hapa na kudaiwa. Sawa? Hiyo nyimbo amesikiza nani? Nani kaisikiza hiyo nyimbo? Ah, wewe shahidi, wewe umesikiza hiyo nyimbo?
Ina bust huko kwenye madigital platform.
Wewe umesikiliza hiyo nyimbo?
Nimesikiliza.
Ulivyotoka kwenu huko Kimara mpaka hapo umesikiza hata kwenye mwendo kasi?
Mpaka kuna matiktoka wanasema kwamba verse ya Diamond ni kali.
Wewe ndugu yangu wewe, tunatakiwa tufanye kazi sana ili tuweze kwenda sawa na hawa Marekani. Wa Nigeria wenyewe hatuwawezi. Na Harmonize ameshaongea kama wa Nigeria tu hatuwawezi. Tunaanzaje kujishindanisha na Marekani? Mwambino ubongo huo ana. Yeye yuko huko na YG. Si ndio bana? Wenzake wana trend hapa mjini na kudaiwa. Nani mkubwa hapa?
Lakini sasa Dingano tunaona kabisa
Trend wapi? Subiri basi kwanza, peji gani ya udaku? Peji, kwa sababu mimi nafuatilia peji zile 5 za udaku Tanzania. Peji gani ya udaku 5 Tanzania hapa imeandika hiyo YG Future Diamond? Ipo wapi hiyo? Hebu nionyeshe hapo. Peji ipi hapo? Nenda hapo, kuna peji kuu hapo. Kuna peji gani? Zaidi ya Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, ujana, ujana, ujana. Oh, wanataka na tendi hapa na madeni Yanga bingwa, sijui na ujana ujana. Yeye ana tendi na nini ndugu yangu? Sisi hapa tunapomzungumzia hapo ndio tunajua kumbe kuna ngoma. Na siku nyingine ukija hapa kuuliza maswali yako ajabu ajabu, siwezi mimi kutoa kiki za ajabu ajabu. Umeelewa? Hapa tayari kuna mashabiki wangu hapo kijijini huko au sababu wanajua kumbe Mwambino ana ngoma na YG, kumbe Mwambino ana ngoma na YG, ndio naingia wapi? YouTube. Lakini watu hawajui, maskini ya Mungu. Ndio maana nimekuambia uongo dhambi. Mwambino kama angeenda kupiga collab ya Lil Durk, wala asingekuwa na haja hapa ya kutafutana hapa Google wala YouTube. Kila mmoja angeona jui bwi mambo yanaondoka. Sawa bana. Sasa nipiga ngoma hapa kwa Masaba Dalolo. Watu wameulizana.
Ila Komasava pia unaizungumziaje kwa sababu imefika mpaka kwenye mabillboard ya Marekani huko na inaenda billboard ya Marekani.
Billboard gani? Billboard ipi Uzuri-Tv andika hapa billboard alafu tuangalie kama Diamond hapa amepostiwa.
Billboard ambayo ina support muziki wa Afrika.
Ina support muziki wa Afrika.
Yes.
Sio billboard ya dunia.
Ya dunia ina support muziki wa Afrika.
Wewe bana boy ukiona billboard si tunaona kwa duniani ya billboard wameposti bana. Au sababu hiyo billboard gani hiyo?
Kwa hiyo nataka kusema hujaiona hiyo.
Ndio maana kuna Trace Naija, kuna Trace muziki. Sawa bana. Maana yake hii Trace muziki hadi Singeli inapigwa. Trace Naija ndugu yangu, ukiona ngoma yako inapigwa kule, wewe kidume. Umeona tofauti huo? Kwa hiyo nataka kuuliza, billboard hii ni ipi? Ya kina Wizkid, ya kina Chris Brown, ya kina huko wa Marekani au billboard hii ya Afrika?
Hii ambayo wanawekwa mpaka wakina Burna Boy.
Baba, ukiangalia kuna billboard hapo, account ya billboard hapo, yupo Mwambino alipostiwa? Maana mpaka sasa hivi hatuoni hiyo billboard huko Diamond amepostiwa na nani, maskini ya Mungu. Mimi nikienda kuna wakuta tu, najua zile akina Meek Mill, sijui akina nani hao, akina nani, akina Daknia, akina Lil Durk, mara akina Chris Brown, akina Drake ndio na trend huko. Sijui Magrammy, sijui manini kwa matuzo kibao. Wanaposti kule, mimi nimeona. Na nao hapa, nimefollow na nao na account zote unazozijua Marekani kubwa nazo. Huwezi kuniongopea kitu. Ndio maana ukija na media yako uwaga sikurupuki. Naongea point kwa point, ukatae. Usipokataa flash flash flash, lakini mwisho wa siku Mwambino times o'clock. Vitamin Music tuachie akina Harmonize, akina Rayvanny, akina Marioo. Wewe mtu anadaiwa ana trend kuliko hata huyo YG na mwenzake nani sijui. Iko wapi hiyo? Sio mtandaoni sasa hivi ukienda den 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 den. Harmonize, shout out. Wewe kweli mwanamuziki mkubwa.
Na mwisho la kumalizia, unadhani sasa hivi Diamond Platnumz kwamba ana lipi la kuzungumza kwa mdogo wake Harmonize kutokana na ile deni?
Diamond azungumze nini au tuongee madeni yake naye?
Yes.
Nikutajie benki hapa zinazomdai.
Wote anadaiwa.
Sikiliza, Diamond kudaiwa kwangu mimi siwezi kushangaa. Tajiri yule, mfanyabiashara, amewekeza. Alikiba kudaiwa mimi siwezi kushangaa. Yaani mimi kuniambia Alikiba anadaiwa milioni 200, milioni 300, wala siwezi kushangaa. Siwezi kushangaa kwa sababu ni mfanyabiashara. Sawa bana? Mwenyewe sio, nitashangaa hiyo pesa adaiwa Marioo milioni 200 au milioni 300. Kazi. Kwa sababu ninajua kwamba yeye sio mfanyabiashara, biashara yake ni muziki. Sawa bana? Na muziki unaeleweka, lakini kama tajiri Harmonize, tajiri Diamond, tajiri yao Alikiba wakidaiwa kwangu mimi siwezi kudoubt. Ni kitu cha kawaida kwangu.
Asante kwa time yako.
Imeisha hiyo.